Kama Mbosso, yani kitendo cha kuambiwa ana uwezo wa kutoka Wasafi bila ya kutoa kiasi chochote cha pesa, bila ya kutoa thamani yoyote ya fedha, na ukiangalia Wasafi imemfanya Mbosso kuwa Mbosokani, ujue imemfanya kwa vitu vingi, lakini leo hii wamempa ruksa.
Sana sana sana.
Hii ni kwa sababu yeye amekuwa ni mtu anayejitoa na kuithamini na kuifanya Wasafi sio kama, yani kwake ni kama kazi au kama familia, kuiweka ukaribu, sio kama ni kitu ambacho cha ajabu. Alifanya Wasafi kuwa familia, alifanya Wasafi kuwa sehemu ya nyumbani, ujue. Ndio maana kwa mchango wake mkubwa Diamond Platnumz akaona na kufanya kwamba da kijana ana uwezo sasa wa kutoka na kufanyaje na kujitegemea kwa sababu ya mchango mkubwa aliofanya pale WCB. Lakini watu wengine wanaweza wakawa wamewaza tofauti, au watu wengine wameweza kuwaza labda kuna upande mwingine labda kuna maneno maneno au nini, si unajua kwa sababu tangu hii sakata litokee hivi, nyewe mmemwona Diamond kuposti hii issue?
Hapana, hapana, lakini bado tu mimi swali linanirudia kwa hii situation, ujue hii ni situation ya pili pale WCB eh.
Yeah. Cool.
Afu ni vitu ambavyo vimeongozana ting to tang yani.
Yeah.
Tumetoka kwenye sakata la Zuchu lakini hatujapoa, pia tuko kwenye sakata la Mbosso, alafu ni about humo humo ndani ya lebo yani.
Balaa, yani ni balaa, ukiangalia ni balaa sana.
Yani ni jambo ambalo sio poa, hatujajua some plan ya pale WCB iko vipi au hii kwako hii imekaaje hii? Kwa upande wangu ina pain sana.
Mimi nadhani hiyo tungempelekea Madam Cute atuelezee zaidi, kwa sababu yeye pia ni mpenzi wa Mbosso, lakini pia ni mpenzi wa Zuchu, ujue ni watu ambao wanawafuatilia zaidi. Madam Cute, so what are you talking about this here?
Hii lebo inaenda kufa, inaenda kufanyaje? Kwa sababu wasanii wakubwa wote wawili wameshasema kuwa wanahitaji kutoka ama sakata hilo la kutoka, ingawa haijawa official.
Yeah.
Ila kwako hii ikoje wakitoka wote wawili wale?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama lebo inaenda kufa kwa sababu hata huku mitaani kuna vipaji vingi vikubwa ambavyo vinahitaji kuinuliwa, right?
Yeah,
Hata Baba Levo amelizungumzia hilo swala kwamba kuna wengine ambao watasainiwa sio chini ya 9 pale
ndio.
Of course.
Wasafi. So hata Mbosso alikuwa si Mbosso wa sasa hivi mnayemuona, alikuwa ni wa kawaida sana ukimlinganisha na Aslay kipindi cha nyuma, right? Lakini kwa sasa hivi ukimweka Mbosso na Aslay kidogo kunakuwa kuna mushkil kidogo, sijui mnanielewa. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu sijui Wasafi kudondoka au kufanyaje, nope,
Yeah.
Yeah.
I don't think so, kwa sababu tuna vipaji vingi sana ambavyo tunavitegemea, ni kwa sababu hawana support. Kwa hiyo kwangu mimi
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa sahihi ujue,
hapana.
Ah,
labda Wasafi wanataka kuleta kizazi kipya, new generation, container jipya ambalo litakuwa na wasanii wa kutosha ambao wataendelea kuipeleka WCB juu, kama alivyokuwa wanafanya kina Mbosso, wakina Harmonize na wasanii wengine ambao wamejitoa.
Sure. Kabisa. Zaidi. Kwani hata tumzungumzie Zuchu hakuwa hivi, si ndio?
yeah.
Walimtengeneza wanavyotaka wao, amekuwa zaidi ya alivyokuwa mwanzo.
Of course.
Kumbukeni wakati ndo anatambulishwa pale Wasafi alikuwa hawezi kucheza, watu wengi walikuwa wanamkosoa like haimbi vizuri, anaimba kama kaswida, kwa nini asiende kuimba tu taarabu? Lakini wakaweka effort yao kubwa kwa Zuchu. Kwa sasa hivi ukizungumzia Zuchu unaenda the whole world, right?
Yeah. Namba moja.
Unazungumzia sehemu nyingine ujue.
Yeah, watu wengi wanamsikiliza Zuchu, wanafuatilia kazi zake na hata akitoa kitu yani inakuwa very hit.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Mbosso kuondoka it's okay, kwa sababu hata watoto wanaondoka nyumbani kuanza maisha yao mengine, unanielewa?
Of course kujitegemea wenyewe.
Kwa sababu pale anakuwa chini ana control, anakuwa under control. Kwa hiyo mtu anapotoka pale anakuwa akili yake inakuwa kubwa zaidi, afanye nini, yani anakuwa sasa yeye mwenyewe ndo ana nini, anajiendesha. Kwa hiyo it's okay kwa Mbosso kuondoka, atakuja wengine, wataibua na wengine na vizazi vipya hivyo. Kwa kwangu
Nzuri.
E bana, sawa. Ukiangalia mtu kama Harmonize aliondoka kama Wasafi, alilipa kiasi gani cha fedha hivi
Milioni 500 za KTZ.
za Kitanzania? Tanzania shillings milioni 500. Na Rayvanny alilipa kiasi gani?
Yeah. 1B.
1 billion.
Yani 1 billion pale kati.
Umeona eh?
Yeah.
Lakini kupata nafasi ya kuruhusiwa kuondoka Ndarebo bure, oh, nafasi nzuri ujue, kama ni bahati kwake.
Pasipo kulipa chochote. Yeah, just good chance my man. Yeah, sure.
Yeah, kama ni bahati. Mimi nahisi
kwa sisi ni kwamba amemaliza mkataba wake, ndio maana ameruhusu aondoke. Kama angekuwa bado hajamaliza, sidhani kama angeruhusu. Na yeye pia angekuwa kwenye list ya kina Harmonize, ingebidi alipe. Kwa hiyo yeye ni maamuzi yake kuendelea ama kutoka.
Kweli.
Kama ametaka kutoka it's okay, ndio maana hata Lukuga mwenyewe ameruhusu. Unaelewa?
Lakini li jambo ukiliangalia liko juu juu, kwa sababu Baba Levo mwenyewe usikute na Diamond ulikuwa katika sehemu za bata huko wamediscuss. Baba Levo mimi namjua ujue. Usikute ni mtu wa vitu vya juu juu tu.
Yeah.
Wameongelea jana kwenye bata huko asubuhi akaposti. Kwa hiyo mimi natamani nione Diamond akizungumzia, lakini natamani nimuone mtu kama mwenyewe Mbosso
Yeah.
Mbosso, yeah.
azungumzie zaidi hili jambo ili tuweze kupata kwa undani na tuondoe katika mashaka hivi.
Lakini yeah.
Hata Sakisaki limetukia leo, kwa hiyo tuwape muda, Mbosso mwenyewe atalizungumzia.
Yeah, ukweli utafahamika.
Ya, yani tusiende kwenye final wakati wao wenyewe wahusika bado hawajatoa ile maelezo ya mwisho.
Blue ni blue, white white. Yeah.
So Tuwasubirie wao watakachosema sisi kama
Lakini kwa upande mmoja ukiangalia zamani WCB ilikuwa na msanii kama Harmonize, ilikuwa na msanii kama Mbosso, msanii
sure.
Yeah. Yeah.
Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu na mwingine Queen Darleen ujue.
Yeah.
Sasa hivi kwa sasa hivi wakiamua kuwatoa Lava Lava wakamtoa Queen Darleen na wakamtoa Mbosso, hivi unavyodhani mchanganyo utakaokuja unataka uweje kwa upande wako?
Yeah. Yeah.
Mimi naona kama wangezidisha wasichana hivi afu wavulana kimtindo fulani hivi walikuwa wamezidi kipindi cha nyuma. Sasa hivi tungedili sana na wadada kwa sababu wadada wanaimba kinoma noma ujue sasa hivi. Yaani wadada wanaimba kinoma noma yani.
Sana sana, si unajua vipenzi.
Au Madam Cute unaonaje kwa upande wa wadada kuongezeka zaidi Wasafi WCB and label maandishi matatu pale pale kwa Diamond Platnumz Lukuga?
Ni sawa pia kuongeza wadada, ila tunakuja kwa Zuchuchu, atakubali?
Yeah.
Au mimi nafikiri
Atakubali? Unajua, alafu unajua siku zote sehemu kukiwa kuna wanawake wengi kunakuwa kuna
Lakini maamuzi ya management ujue, wakiamua tu inapita.
fitna sana sana sana.
fitna nyingi, ya naelewa eh? Ehe, tofauti na wanaume.
Lakini si kila mtu anakuwa anafanya kazi kivyake.
Ni sawa, lakini elewa neno wanawake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hawezi kukaa sehemu moja afu mnafanya kitu kimoja.
Maneno maneno.
Yaani ukiachana na kuwa hata nyinyi labda hapa wote tu tunafanya
Yeah.
Yeah.
biashara moja afu tuko the same location, inakuwa ni ngumu kuelewana. Lazima tu kutakuwa kuna fitna.
Yeah. Lakini kama Zuchu ataletewa wasichana wengine, unajua italeta motivation kwa Zuchu kuongeza kasi, kwa sababu kashaona kuna mtu mwingine anataka kuchukua nafasi yake.
Zuchu kasi anayo hahitaji motivation ya mtu kwa sababu sio kwamba hapa Tanzania nzima Zuchu peke yake ndo msanii wa kike, wapo wengine ambao lazima wampe.
Lakini kama analingalinga, unajua juzi ameposti sijui nataka kutoka WCB nini, anajiona kama vile keki yani. Wewe unazungumziaje hiyo?
Sasa Zuchu si msanii jamani, inabidi watu wampe, yani lazima anataka ile attention ya watu wamsikilize kila siku. Huwezi kuwa msanii afu umepoa tu, yani sio kweli. Lazima kila siku huwe unaongelewa, iwe kwa mazuri iwe kwa mabaya, lakini tayari unaongelewa, na hicho ndo anachokitaka.
Kwa upande wenu mnaona Mbosso akitoka sasa ana uwezo wa kujitegemea
Anaweza.
kivipi?
Anaweza akipambana, kwa sababu unaona, hapana, sio kama yeye.
Kwa sababu ushazoea kulelewa, wewe ushakuwa kaa yai ujue.
Unajua siku zote juhudi za mtu ndo zinampeleka sehemu. Ingekuwa Mbosso hana juhudi, sidhani kama ingekuwa pale.
Yeah.
Mwangalie sasa hivi Lava Lava, hata atoe nini, yani ni boko, yani kila mtu anaongea no no no, sijui unanielewa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo afu mwangalie Mbosso anatoa kitu fulani, yani kila siku anatuletea test mpya, yani tunataka kujua, mara akatupeleka kwenye mapenzi, akatupeleka kwa Selemani, yani unatamani kujua, yani kumsikiliza kila siku na kumuona anatoa vitu vyake daily to daily.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi dole.
Bwana Meja King, hivi wewe unadhani kwamba Mbosso sahihi anapotoka Wasafi ni tajiri gani anaweza akamchukua?
Mm. Yeah. Cha kwanza mimi nachofikiri, Mbosso awe tayari kutoka.
Yeah.
Ujue kuna ile time unaweza ukawa tayari kwa ajili ya kujitegemea, afu kuna wakati unalazimishwa kujitegemea.
Yeah.
Sasa tuirudishe kwa Mbosso, yeye kwa upande wake yuko tayari kujitegemea au amelazimishwa kujitegemea?
Of course. Yeah.
Kwa sababu kama atakuwa bado hayuko tayari kwenye kujitegemea, ujue ni jambo zito sana kwa upande wake.
Yes. Of course.
Cause yani kwenda kuanzisha lebo, hususan kwenye situation kama hii, lebo sasa hivi ziko nyingi, afu kila mtu anapambana kwa ajili ya lebo yake. Kwa hiyo tukimrudishia bwana Mbosso, kama atakuwa ni kweli yuko tayari, basi it's okay, inawezekana ashajipanga, ila kama atakuwa
Yeah. Bwana Mbosso, kutoka kwenye podcast ya Wako Jacko, swali tunalokuachia, uko tayari kutoka kwenye lebo au unabaki kwenye lebo?
yeah,
Lakini kwa ushauri wa podcast ya Wako Jacko, watu wanaomba bwana ujichomoe bwana, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unajitoa, kajitoe pia kwako, kafanye
yeah, yeah, yeah.
Mimi binafsi jamani, sitamani atoke Wasafi.
pia kwako zaidi ya. Yeah.
Sijui kwa nini ila yani nahisi tu kuumia kwa nini.
Yani si
Au sio?
Yani sitamani aondoke Wasafi.
kwako,
I wish aendelee kufanya kazi pale. Though ndo kama hivyo kwa maneno ya watu kwamba mkataba wake umeisha.
yeah.
Mimi sijui kwa sababu ni maneno ya watu, right? Kwa hiyo tunanukuu kutoka kwa watu. Kwa hiyo I wish aendelee kuwepo pale
Yeah.
Lakini sana sana sana
Wasafi, analeta ladha fulani, yani sijui unanielewa. Yani pale Wasafi kwa sasa hivi ukitaja wasanii ambao wako very vizuri, yani ni Zuchu na Mbosso, sijui mnanielewa eh?
wameshiba, yeah,
Hata Olukuga mwenyewe tunaweza tukamweka pending kwa mimi, lakini yani wako hivi.
yeah, yeah,
So I wish aendelee kuwa pale, sitamani atoke jamani Mbosso, tafadhali.
Yeah.
Sisi kama mashabiki
yeah,
Madam Cute huyo anasema Mbosso tafadhali, unaomba usitoke.
zako tuna wish aendelee kuwa pale Wasafi. Yeah.
yeah.
Yeah, Madam Cute, na swali moja kwa ajili yako.
Okay.
Wewe unasema Mbosso asitoke Wasafi, lakini kwa sasa hivi Mbosso ni mtu mkubwa na anachia ngoma kali na zina hit song vibaya vibaya.
Kweli. Sure.
Wewe unavyofikiri kwamba akitoka Wasafi utopata zile ladha ambazo umezizoea au?
Ladha unapata kwa sababu huyo ni Mbosso na atabaki kuwa hivyo hivyo, awe ndani ya Wasafi ama nje ya Wasafi, still ni Mbosso.
Yeah. Of course.
Mimi tu hilo ni pendekezo langu, natamani tu kumuona pale Wasafi and stuff like that. So kwa sababu hata akitoka kwamba Atabadilika au atakuwa na sauti nyingine au ataleta vitu vingine. No, I don't know kwa sababu hajatoka bado, ila ninachoamini Mbosso atabaki kwa yule yule, ila tu nawisha baki tu hapo hapo Wasafi, tuendelee kumuona Wasafi pamoja na dada yetu Zuchu na Divoice, yani
Yeah.
ni amazing sana sana
Eh, bana, wale jamaa wana chemistry poa sana. Yani kiukweli
Yeah.
sana.
yoyote anayetoka pale yani ina pain ya inaacha pengo afu inakuwa kwa upande wa mashabiki tunaumia zaidi.
Bwana, kwanza shout ziende kwa Wako Jako Spare Parts ambao wanaendelea kutudhamini katika kipindi chetu cha Wako Jako TV, lakini shout za pili ziende kwa Talik Boy, lakini shout za tatu ziende kwa Malcolm OG, lakini shout za nne ziende kwa Modi Face OG. Bwana, tunakiwasha kinoma noma humo ndani. Na shout za nne ziende kwa mama mtu, Mama B Aisha. Yeah, kokote alipo. You know.
Bana, leo nimeamua kumpresent Brigade exclusive yeah.
Asante mkate bwana, exclusive.
Yeah, ba, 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 bu, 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 bu.